Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao, na bila kupoteza wakati tuanze dukuzi Jumanne leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mpango akemea mchwa wa dawa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali yatoa agizo viwanda vya sukari, habari katika ukurasa wa 21. Vyama EAC vyapewa somo uchaguzi Kenya, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika RC Da ataka biashara saa 24 sokoni, habari katika ukurasa wa 10. Samia atuma rambirambi kifo cha kiongozi ANC, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Habari Leo Jumanne leo ni mfanyabiashara alivyoua kwa wivu wa mapenzi, habari katika ukurasa wa 19. Chanzo cha ugonjwa ulioua watatu Lindi chatajwa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mgunda ni hatari kwa watu hawa, wafanyakazi migodini, wakulima, wafugaji, wavuvi watakiwa kuchukua tahadhari zaidi wakati wataalamu wakitoa mbinu za kujilinda na hatua za kufuata unapoathirika. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi limeandika shilingi bilioni 10 kufunga mifumo ya biogas majumbani. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mutungi ajitenga na mgogoro NCCR, habari katika ukurasa wa 4. Bajaji bodaboda Moshi zahusishwa na uhalifu, habari katika ukurasa wa 17. Bashe hatutazuia wakulima kuuza nje, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika katika ukurasa wake wa mbele hatari za kujenga bila hatimiliki da, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, sakata la mkataba TECTS laibuka upya, ni wakati huu unapoelekea ukingoni baina yake na TPA, yadaiwa kuna ushawishi ipatiwe mwingine wa miaka 5. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika wafanyabiashara, Rais Samia amefungua nchi, habari katika ukurasa wa 4. Mwili wa mwanaume wa ukotwa barabarani, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Umi ataja ugonjwa uliogundulika Lindi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika watu watano wapoteza maisha mlipuko wa bomu Somalia, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tahadhari kujikinga ugonjwa wa ajabu, serikali ya baini unaitwa homa ya mgunda, SUA walifanya utafiti, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kupanda bidhaa kwa athiri mfumuko, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika wakili adai hali ya Sabaya yazidi kudhohofu, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika usaili sensa watu na makazi waendelea nchini, habari katika ukurasa wa 5. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika mpango wa wageukia wataalamu wa afya wanaohamisha dawa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Makala waonya uvamizi viwanja, habari katika ukurasa wa 7. Rais Samia amtumia salamu rambirambi Cyril Ramaphosa, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili kwenye habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wake mbele limeandika Dybala atua rasmi AS Roma, habari katika ukurasa wa 21. Kocha Simba atoa msimamo, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri Yenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni matajiri wategesha bomu Nyamongo, likilipuka litaufilisi mgodi, litawaachia wananchi umaskini, wengi wao kutoka Dar es Salaam, Mwanza. Serikali yaomba kuingilia kuzuia hali ya hatari. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Jamhuri limeandika yametimia vigogo da wakabidhiwa TAKUKURU kwa mahojiano. Jamhuri yadhihirisha umahiri wake licha ya mkurugenzi wa jiji kutisha kulishtaki. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wakazi Kwembe waliafidia kupisha ujenzi wa MUHAS. Habari katika ukurasa wa 9. Hifadhi ya Ngorongoro itadumu, hili ni swali, majibu yanapatikana kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti Jamhuri. Jamhuri, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wakazi Pugu Kinyamwezi walalamikia kuvamiwa, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Nyamongo waomba madaktari bingwa zaidi kutoka Moi, habari katika ukurasa wa 12. Azimio watumia hasira za Ruto kumdhoofisha, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika sitanii tuheshimu sekta binafsi fedha zao, habari katika ukurasa wa 7. Katika michezo gazeti hili limeandika Yanga Simba Azam usajili wa bilioni utavuna nini kafu, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo, shamba la JPM la kodishwa lililokuwa linamilikiwa na mkulima mzungu aliyekamata ndege ya ATCL. Msajili hazina ingilia kati, halmashauri Monduli yaweka mguu chini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika katiba mpya haiepukiki, kigogo mstaafu Zanzibar ataka mchakato uendelee ulikoishia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Wapelelezi kesi ya Sabaya wabano wa habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Ugonjwa wa ajabu Lindi wafahamika, ni homa ya mgunda itokanayo na panya wanyamapori, si mpya. Wananchi watakiwa kujihadhari, kuripoti haraka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni hakimu kujitoa kesi ya Zumaridi bado, habari katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Shirika la tia mguu Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 5. Katika michezo gazeti hili limeandika Samatta kuondoka Fenerbahce, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tuligeuke gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Mwinyi ahana mzaha, amuru ujenzi wa masoko ya kisasa ufanywe na jeshi la kujenga uchumi Zanzibar JKU baada ya waliopewa dhamana kushindwa kuyajenga. Asema atatimiza ahadi yake kuboresha mazingira ya kazi kwa wajasiriamali wadogo hivi karibuni na ataendelea kuwajibu kwa vitendo wanaombeza. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika operation kali wavamizi ardhi, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika bilioni 10 za tengwa kujenga mifumo ya gesi asilia nchini, habari katika ukurasa wa 5. Shaka ajivunia demokrasia CCM kuvuta umati kuwania uongozi, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Bashe asaka mwarobaini uhaba wa sukari nchini, habari katika ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika aliyehukumiwa miaka 30 kwa ubakaji achiwa huru, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya baini chanzo cha ugonjwa wa ajabu, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, maradhi yaliyoibuka Lindi ni homa ya mgunda. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu asema unaweza kuzuilika na kutibika. Uliwahi kuibuka nchini mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe Kigoma. Chanzo chake ni bakteria kutoka kwa wanyamapori kama panya, swala, kindi, mbweha, kulungu. Ni nadra sana kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari.
Jamvi la Habari limeandika Rais Samia amlilia mpigania uhuru wa Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango azindua hospitali ya wilaya ya Rombo, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Makalla aja na mbinu mpya usafi mkoa wa Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Mayele nimepata dawa yenu, atamba Simba watakiona Agosti 13. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Okrah aikamua Simba shilingi milioni 460, afungua akaunti ya mabao, Zoran apagawa na mavitu. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu za Malale kutemwa polisi Tanzania, habari katika ukurasa wa 7. Sopu anika dili za vigogo, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ihefu ya beba kipa Mganda, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Klopp wala hashtuki kuhusu Nunes, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msome Edo, tetesi za usajili Ulaya, hadithi tamu ya machozi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo Jumanne ni Manchester United versus Crystal Palace saa 7 na dakika 10 mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tuligeukia gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, milioni 114 zampeleka OUATARA Simba, agwa rasmi kwao, atua kambini Misri, kocha Zoran ashusha presha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Okrah ahidi mabao Simba Sports Club, ampagawisha kocha. Vigogo Yanga Sports Club wakutana da wafanya kikao kizito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika kisa Aziz Ki Kambole, kocha Yanga avunja ukimya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Yanga mjiandae, VAR kuamua Kariakoo Derby. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.